Limeficha uchawi giza, giza limeficha maovu giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Kumsaidia mtu mpaka kumfahamu, si ndio? Ila wewe mpaka lije kukupata jambo. Mimi nakwambia. Yaani lije kukuta tukio zito na lile jamaa linajitaka sijui mzee la mimumuso mpaka lije kukumumusa likumumusa ndio utakaa sawa.
Nisikize kwa makini, nishamsaidia. Kwa hiyo niko ndani. Kuna muda inapaswa uwe na roho ya utu hata kidogo. Sasa mdogo wangu.
Hebu huyu mpaka lije kumpata jambo yani. Hii jamaa nitamumusa yani.
Weduzu. Duzu. Weduzu.
Nini? Shaanza huyu. Vipi?
Huyu mgeni simuoni, sijui ameenda wapi.
Yaani hapo bado kama mechi ndio inaanza, dakika 45 za kwanza.
Unajua unanichanganya, sikuelewi.
Mimi huyu namfahamu vizuri. Huyu ndo amefanya mimi kijijini nimetoka nimekuja hapa mjini. Ni kwa sababu ya huyu huyu. Na kuchanganya, utaelewa tu. Muda si bado hujafika. Na hapo sasa, yaani sawa sawa sasa umeshamuonesha. Kwa kulenga pale, ashapajua nyumbani. Mimi nipo nacheza game.
Sasa kama mjini ndo nishaingia, naona majumba kwa mbali, ni sauti inang'aa, lakini hapa inabidi nitumie technical nipate namna ya kuishi hapa mjini ili wasinishangae kibabu mzee chini ya pua. Hapa inabidi nifanye kanamna, kuna kanamna, kuna kanamna. Lazima nitumie.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Haka kakidungulo ninaweza kukatumia kwa sababu kana lika moja na kina machoduzu na kina kidunga. Nikikatumia takuwa sadakta sadakta kabisa.
Na umefika vipi mle ndani?
Kana nifaa. My name is Chini ya Pua. I coming town. Sasa nikiwa kwa muonekano huu tafanya kazi yangu vizuri.
Nadhani hakuna mtu atakayeweza kunitambua. Sasa ni mwendo wa kubaruza, baruza na kuondoka.
Wewe Samuel wewe. Mbona unakuja kurupu kurupu tu unataka kuingia ndani? Au nini imekuwa kivuli siku hizi sio? Unione sio? Wewe mtoto kama siku hizi unaanza kuvuta bangi, tusipandane kichwani.
Ah, anko, samahani, unajua kichwa kinaniuma. Afu nahisi kizunguzungu hivi.
Eti samahani anko, kichwa kilikuwa kinaniuma. Kwa huko kichwa ndio uje speed speed kuingia ndani. Toka lini umekuja ukanikuta hapa nyumbani afu kaingia ndani speed speed bila kusalimia? Naongea na wewe. Sio niangalie kama ngedele poli.
Umemaliza?
Vijana wa siku hizi.
Umemaliza?
Wewe Samuel. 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 Samuel.
God up basic all of us. Mkuu wangu chini ya pua. Nadhani kwa mawazo yako ulidhani sitakutambua. Ila uzuri zaidi nimetambua ni nani. Heshima kwako. Ila kuzungumza nawe ukiwa kwenye hali hiyo, never. I don't make any question or any decision making. So please drink responsible. Toka kwenye huo mwili.
Kumbe umenijua? Uko vizuri kijana wangu.
Mkuu wangu chini ya pua. Today I'm very happy. I see relationship of me and you was very good. Today I'm very happy. So in this period I see you are make sure I can talk with you anything. Ila kilichonishangaza zaidi ni kukuona kwenye jengo jipya, yani sijatarajia utakuwa kwenye jengo hilo. Mkuu wangu, you are very powerless. Yani wewe pamoja na mjukuu wako mnanishangaza, ni power mlizonazo ni hatari kwa sasa naishiwa power. Ila mkuu, unategemea ukiwa kwenye huo mwili huo, it means watu hawatakuona eh?
Period. Period, I'm not. Me, I'm now. For this now is here. Is jumba langu. You know? Ah, ili jumba langu Linapenda ngono, yani ili kwa ngono, yani kwa siku linaweza likatumika hata mara tatu, ila linapokuwa linatumika mimi nalipisha, linaendelea na shughuli huku naliona, ila liko vizuri, linajitahidi, linapiga show na hakuna mbwa yoyote anayeweza kutambua kama nipo kwenye hili jumba. Umeelewa? Alafu mbona mmeniita haraka hivyo? Kuna nini?
Mkuu wangu, sababu mimi iliyonifanya nikuite haraka sana ni sababu moja tu. Siku ile tunafika hapa, I will remove my waste material. I told you I going to search where I kept. Kwa hiyo nilitoka hapa nikaenda kutafuta mazingira ya mimi kujihifadhi kama wewe ulivyopata mazingira hayo hapo. Sasa kwenye zile mishemishe zangu nikamwona kijana mmoja hivi, nikamzoom kwa mbali, kumzoom kwa karibu, nikamgundua anafanana na Machoduzu. Yaani weusi wake ni mangala kweli ti, ukimwangalia jicho lake meno fulani hivi mawili makubwa. Nikasema ngoja basi nimwombe huyu msaada, anaweza akanisaidia. Kweli nikaenda nikamwomba na amefanana kweli na Machoduzu. Kilichokuja kunisikitisha na kunishangaza mkuu wangu, when I going there home I see nikamkuta Machoduzu face to face ngingi.
Huyu is Benado. Benado macho kuvimba kama chula. Huyu naye ni mjukuu wangu. Sasa kama umeungana, hii itakuwa ni hatari. Inabidi pale usikanyage tena, kwa sababu yule macho mdungulo wamekutana wote macho midungulo, itakuwa ni hatari. Mambo yanaweza karibika, usiende. Umeelewa?
Sawa mkuu, nadhani unanijua fika. Mimi ndo Kidunga bwana, mzee wa mimumuso aka yangu Unyanyunzu.
Unyanyonzo. Unyanyonzo.
Habari yako dadangu?
Salama
Kwema.
ya kwema.
Samahani dadangu. Kwa majina naitwa Ndigili. Nimetokea kijijini. Na hapa mjini sina ndugu wala mwenyeji. Na isitoshe, na siku ya pili sasa sijatia kitu chochote kinywani. Nilikuwa naomba msaada wako.
Me ziazisi izi kukukubali na kukubali kijana wangu. One day is yes, kila kitu kitakuwa sawa, tutakutana. Umeelewa? Sasa we jumba langu, mpenda ngono, mpenda uzinzi, lakini uko sawa, maana damu yako bado inachemka. Usipowashughulikia mbinguni unaweza ukaulizwa maswali, ulifanya nini? Unajua damu yako bado inachemka, wapelekee moto mpaka wakubali show. Mimi huku naangalia video ya bure, lakini siku kijamba nitakutangaza. Haya, njoo. Sasa inabidi niingie kama sitaingia tena, ili uende ukaendelee na majukumu yako ya uzinzi. Inapenda ngono, mwangalie kimekuwa kama zoba, ila no sweat, no problem.
Pole sana kakaangu, inavyoonekana umechoka sana. Naweza kukusaidia hifadhi ya siku 2 tu. Baada ya hapo utatafuta pa kuelekea.
Mimi nakaa peke yangu tu. Hatuwezi kukaa nyumba moja, mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Asante sana dada yangu, maana ni wachache sana wenye moyo kama wako.
Usijali, kumsaidia mtu ni kawaida tu, wala usiwe na hofu. Nifate, kwangu ni huko.
Benado, Benado, njoo nje nakuita. Beni, Benado, Benado, njoo nakuita. Toka haraka. Hatari ipo, hatari ipo karibu na ndugu yako Benado. Beni, Benado, karibu katika ufalme wa giza usiku wa leo. Njoo uchukue zile nguvu ambazo huwa unazikataa. Fanya haraka. Leo ndio usiku wa giza kupata nguvu zako Benado. Utake usitake. Benado. Benado.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa.